Trends, like, share, subscribe. Thank you.
TANASHA DONNA Oketch bwana amekuwa na maneno fulani hivi ambayo yamekuwa yakiacha sana watu njia panda, na kila mmoja haelewi kwamba TANASHA DONNA Oketch amekuwa akimaanisha kitu gani kwa kila posti ambayo amekuwa akiposti, na mimi nipo kwa ajili yako wewe hapo na kuhakikisha kwamba unaelewa kila kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch amekuwa akikiandika au amekuwa akikifanya. Whatever the case, najua wewe hapo ni Mtanzania, wewe hapo ni Mkenya, mwingine haujui English, lakini hapa ni sehemu pekee ambayo nitaweza kukutranslatea kila kitu na kila kitu ambacho ataweza kufanya TANASHA DONNA Oketch. Watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na news zetu kwamba bana Da Live kama vile mmekuwa mkitoa news ambazo hazina ukweli ndani yake. So sasa hivi kitu ambacho ninachokifanya lazima niwe naleta na caption ambayo TANASHA DONNA Oketch mwenyewe ameweza kuisema. So kama hapo unavyozidi kuona ameweza kuposti picha yake katika kipicha kidogo hicho hapo ambacho nimeweza kukuletea. Ameweza kuvaa black by the way TANASHA DONNA Oketch na kofia fulani hivi kama hautojali, lakini pia pozi fulani, lakini picha ile pale ikiwa katika mfumo wa black and white. Lakini sasa hiyo sio issue ambayo nimekuja nayo kuonyesha kwamba amevaa kitu gani wala picha iko katika muundo gani, bali kitu ambacho nimeweza kuja nacho hapa ni kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo TANASHA DONNA Oketch aliweza kuandika maneno haya hapa. Alisema, "I used to do for the likes or the viewer," kwamba ninatumia kufanya kwa ajili ya likes na viewer or the validation, si ndio? Halafu akaendelea, "Till I realized the likes doesn't mean that I actually liked," kwamba likes ama watu wakimpa likes haimaanishi kwamba yeye pia amekuwa akipenda kitu kile pale, kwamba sometimes Da Live Trends unaweza ukaja ukanipa like wewe hapo, labda shabiki wa mtu mwingine, haimaanishi kwamba mimi hapa nitakuwa ninakukubali wewe kutokana na like yako, lakini wewe unaweza ukani like mimi, lakini mimi nisikulike wewe hapo, akiwa amemaanisha hivyo hapo. So kitu hiki hapa ni kama vile kinaenda vile vile kwa DIAMOND PLATNUMZ kwamba naweza nikampenda DIAMOND PLATNUMZ lakini yeye asinipende, au DIAMOND PLATNUMZ yeye anaweza akampenda lakini yeye pia asiweze kumpenda, na hivyo inaweza kutokea kwa mtu yoyote. Lakini akaendelea pia, viewer don't pay, kwamba mtu yoyote akiwa anamview au anamwangalia hamlipi kwa chochote kile. Lakini akaendelea kusema, lakini kitu ambacho ameweza kugundua ni validation I need is God's, yani kwamba yeye amekuwa akitaka validation kutoka kwa Mwenyezi Mungu pekee. So unaweza kuona kwamba hapa watu wengi wamekuwa wakimzingua sana TANASHA DONNA Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba maybe TANASHA DONNA Oketch amekuwa akitaka viewer, lakini akitaka likes, lakini hapa ye mwenyewe amezidi kufunguka na kusema validation anayotaka yeye ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu only.
TANASHA DONNA Oketch kila siku katika maisha yake amekuwa akimtanguliza sana Mwenyezi Mungu, na hii yote ni kutokana na vile ambavyo TANASHA DONNA Oketch yeye kama yeye ameamua kuweka mikono yake, lakini pia kuweka maisha yake kwa Mwenyezi Mungu, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya TANASHA DONNA Oketch. So TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni lazima wapewe sifa zake kubwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akionekana kabisa kwamba ni mwanamke bora, mwanamke aliyetulia, lakini pia mwanamke ambaye anajua hustling, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wanajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika life yake. So unaweza kuona kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye anaamini vinaweza kumpa heshima kubwa sana na vitu ambavyo vinakuwa vikiwa kama validation, basi ni ole Mungu, na Mungu pekee ndo ambaye anahitajika katika validation. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch anakiamini na iko hivyo by the way in reality. So tunajua kabisa siku zote huwa ni bifu tu kati ya ZARI THE BOSS LADY na Mange Kimambi, lakini at this time tunaona kabisa vitu ni tofauti sana na kila kitu kikaonekana kiwa tofauti sana kwa upande wa ZARI THE BOSS LADY, lakini pia na Mange Kimambi. Mange Kimambi this time tumeona kabisa akiwa upande Wa ZARI THE BOSS LADY, na hapo ndipo ambapo utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Siku zote Mange Kimambi amekuwa mtu ambaye anaonekana akiwa na akili sana, lakini pia ZARI THE BOSS LADY the same. Lakini watu hawa hapa pia ni moja kati ya watu ambao hawapendi mtu yoyote waweze kuingilia maisha yake. Mtu yoyote basi angeweza kumgusa Zari, kingeweza kumtokea kitu kibaya sana, angeweza kupata maneno mengi sana kutoka kwa Zari mwenyewe. Lakini pia mtu yoyote angeweza kumgusa Mange Kimambi, angeweza kuambulia kile kitu ambacho yeye asingetegemea kama angeweza kuambulia. So wanawake wote hawa hapa wanaonekana ni strong, lakini pia yapo wanawake wote hawa hapa wanajiheshimu, lakini pia wanawake wote hawa wanajua kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya. So Mama DIAMOND PLATNUMZ ni kama vile watu wengi wamekuwa wakimind sana na amekuwa akikerekwa sana kutokana na pesa za DIAMOND PLATNUMZ, kwa sababu mtu kama Mama DIAMOND PLATNUMZ ni mama ambaye ni mkubwa kabisa, lakini pia ni mmoja kati ya mama ambao ana mtoto ambaye ana mkwanja mkubwa sana. So watu wengi wameweza kufikiria negative katika kitendo kile pale cha Mama DIAMOND PLATNUMZ kuwa na simu ambayo imeweza kuchanika chanika au kama vile kupasuka pasuka katika kioo. So kitu kile pale kilikuwa kiliweza kuonekana na kila mtu hajapenda ile situation, ambapo situation ile pale kusema za ukweli kila mmoja aliona kabisa haiko sawa. Na Mama DIAMOND PLATNUMZ tunajua ni mmoja kati ya watu ambao wako very very special kwa upande wa DIAMOND PLATNUMZ, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na mwanae. Sasa watu wengi wakijiuliza kwa nini Mama DIAMOND PLATNUMZ ameshindwa kumnunulia mwanae simu ambayo ni kali, lakini hata basi kuipeleka kwa fundi kutokana na simu ile pale jinsi ilivyopasuka pasuka. So tunaona bwana, maneno ya TANASHA DONNA Oketch yamekuwa yakikosekana maana yake halisi, lakini pia kila mmoja amekuwa akizungumzia cha kwake, lakini all in all inaonekana tu kwamba yeye TANASHA DONNA Oketch alichoamua kukifanya ni kuweza kupromote nyimbo ya Nandy ambayo ameweza kumshirikisha Joeboy, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana haraka haraka, wala hamna bad thing kati ya Nandy na TANASHA DONNA Oketch. TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya dada ambao amekuwa akimkubali sana Nandy, lakini pia Nandy ni mmoja kati ya dada ambao amekuwa akimkubali sana TANASHA DONNA Oketch. So unaweza kuona kabisa there is no any negative things ambayo inaweza ikatokea kati ya TANASHA DONNA Oketch na Nandy, kwa sababu kila mmoja anaonekana kumkubali mwenzake, kuweza kusapotiana, kwa sababu kitendo cha TANASHA DONNA Oketch kuposti na akiwa anacheza nyimbo ya Nandy na kuandika maneno yale ambayo mimi nimeweza kukuambia ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha faraja sana kwa upande wa Nandy.
Ndugu mtazamaji wetu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho una think, na sisi tutaweza kurespond as soon as possible pindi tu ambapo utaweza kuweka comment yako hapo chini.